Bwana, siku ya jana niliweza kukuletea kuhusu video ya Zuchu Amanda remix ambao kamshirikisha Spice, ambako niliweza kukwambia kwamba video hiyo ya Amanda design kama inaenda taratibu, yani si ile kasi ambayo watu walitarajia kwamba hii video itakuwa nayo. Nikaweza kukwambia kwamba video bwana ilikuwa na masaa 19, ambako ilikuwa na masaa 19 ilikuwa na views 100,000 kama na 50,000 plus. Naona bwana, sasa hivi hii video ina one day, tayari masaa 28 yameshapita na video bwana ina watu 265,000 sasa hivi hapa tunavyozungumza. Kwa hivyo unaweza ukaimagine kwamba kidogo video kasi yake inaongezeka kwa mbali, lakini sio ile kasi ambayo watu walitarajia kuwa hii video itakuwa nayo, kwa sababu siku ya jana masaa 19 ilikuwa na views 150,000. Kwa hivyo mpaka kufikia leo muda huu inaelekea 2 days ina watu 260,000. It means kwamba views wake wale wanaenda taratibu. Ukilinganisha na visualizer ya wimbo huu wa Amanda ambayo Zuchu alitoa ina miezi miwili ina views milioni 10, lakini hii official video kabisa, lakini unaweza ukaona hapo tunaelekea 2 days na watu ndo hivyo 200,000. Kwa hivyo speed yake inaonekana si nzuri sana, lakini wacha tuendelee kuipa muda kwa sababu haya mambo bwana hayaeleweki. Unaweza ukaona leo views wake wako taratibu, lakini kesho ukaja ukakuta mambo yamebadilika kabisa. Comments ndo zinaenda taratibu sana. Watu ni kama hawakomenti vile. Yaani Tanzania hii ni mestaki, kwa sababu jana kulikuwa na comment kama 700 hivi, lakini mpaka leo wameongezeka views zaidi ya 100,000, lakini comment zimeongezeka comment 100 tu, kwa sababu leo hapa tunaona zipo comment 890. Kwa hiyo zimeongezeka takriban comment 100 tu kwenye views 100,000 ambao wameweza kuongezeka kwenye video. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba spidi yake si ile kubwa kama ambayo watu walikuwa wakitarajia.